Kwenye kipande cha ufunguzi tunapata kutambulishwa tajiri na bilionea kijana aitwaye Sudeep, ambapo alikuwa katika viunga vya mazoezi. Huyu jamaa ana shabaha kali sana, kama uonavyo alikuwa hakosi chochote alichopata kukilenga. Sasa ingali akiendelea kujifua, rafiki yake na mfanyabiashara mwenzake Aditya anafika na kumwambia kwamba inabidi wawahi katika kikao, lakini Sudeep alimpuuza na kuendelea na jambo lake. Sudeep kama anavyofahamika kuwa ni Zela Totos akamwona mtoto Show aloumbika sana, akaenda kisha kumshika kiaina na kumwonyesha kichuna huyu namna ya kuikamata bunduki kiumadhubuti wakati huu wa ulengaji. Basi kimwana huyu anaondoka na kumwambia watakutana tena katika siku nyingine. Kwingineko tunamwona banati mmoja hivi wa kuitwa Bindu, mtafiti wa maabara aliyekuwa akiendelea na tafiti zake. Wakati akiendelea na utafiti wake, umeme unazimika, basi anatumia mbala mwezi ili kumalizia tafiti zake. Nani ni jirani yake na Bindu? Huyu Nani anamzimikia kinomanoma Bindu. Bindu alikuwa hajui kama kuna mtu alikuwa akifuatilia nyendo zake siku hii. Basi Nani anapomwona mwanamke yule anapata taabu kuona, akatimua mbio na kwenda kuchukua aluminium foil ili mwanga wa mwezi uzidi kummulikia kisura yule, ili kusudi basi aendelee kufanya shughuli zake kwa uwepesi zaidi. Muda mfupi baadaye Bindu alifunga dirisha na kulala. Nani ikawa anafurahi, ndipo kaka yake alipomjuza kwamba ajaribu kumsahau msichana yule, kwani Nani amekuwa akimfukuzia Bindu kwa miaka 2 takribani sasa na asifanikiwe kumpata, lakini bado Nani anaamini ipo siku Bindu atakuja kumkubali. Siku inayofuata Sudeep alikuwa ameandaa tafrija kubwa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake, akiwaalika watu wenye hadhi na matajiri wenzake. Mmoja kati ya waalikwa anampatia Sudeep zawadi ya faili. Sudeep akashangaa kuona yule kimwana alokamchombeza katika siku ya mazoezi ni mke wa tajiri huyu. Baada ya dhifa kuisha, yeye na rafiki yake wanaelekea katika baa kupata unywaji. Kwenye mazungumzo yao tunapata kutambua ya kwamba Sudeep miaka kadhaa iliyokwisha kupita alimuua mkewe aliyekuwa ni mmiliki wa kampuni na sasa anaimiliki yeye kampuni hii kama yake binafsi. Sudeep pia akajimwambafai na kujigamba kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kumkataa. Kila mwanamke atakayemtongoza ni lazima atamkubali. Huku nako tunapata kumuona Bindu aliyekuwa ni mwasisi wa mradi wa kusaidia watoto wenye uhitaji waliouita Project 511 kwenye shirika lisilo la kiserikali. Lakini changamoto ni kwamba taasisi yao ilikuwa ina mpango wa kuandaa ule mradi, lakini hawakuwa na fedha za kutosha kuuendesha mradi huo. Ndipo Bindu anaposhauriwa kwenda kuomba ufadhili kwenye kampuni ya tajiri mmoja hivi aitwaye Sudeep. Nani naye alifika na kumwahidi kutoa rupia 15 ili kusapoti projekti yao. Pia akatuma arafa ya kumsifu Bindu, lakini aliambuliwa kupuuziwa tu. Bindu anafika ofisini kwa tajiri na kumjuza shida yake. Kwa kuwa Sudeep alikuwa kishamzimikia kimwana huyu, anakubali ombi lake na kudoneti dola 28,000 za Kimarekani. Bindu alimshukuru sana pasi na kujua dhamira ya huyu mtu, hata akampatia zawadi ya kifaa hiki ambacho alipata kukitengeneza. Basi wakasambaza vitabu na zawadi ainati kwa watoto hawa wenye uhitaji. Sudeep akamwomba Bindu akapate mlo wa mchana kwa pamoja. Wakiwa mkahawani hapa kupata chakula, Bindu alikuwa bize kujibu jumbe zitokazo kwa Nani, na macho yake yote yalikuwa kwa Nani aliyekuwa kajibanza mahali akimchombeza. Sudeep akaadhibika kuona huyu banati anampotezea kwa sababu ya yule mpuuzi, na kama hilo halitoshi, baada ya mlo walipokuwa njiani, Bindu aliomba aweze kushushwa. Anapomfuatilia anatambua fika kwamba aliomba kushuka ili kusudi akutane na kijana huyu. Uso wa Sudeep ukadhihirisha hasira na wivu kwa kuweza kurushiwa windo lake, hata akajiapiza kumfanyia ubaya kijana yule. Na siku hii Bindu alifanya kazi hadi nyakati za usiku. Pikipiki ilipoisha mafuta, akamtumia Nani ujumbe ili kusudi basi ikimpendeza aweze kumchukua na kumsindikiza nyumbani kwao. Kama alivyofikiri, Nani alikuwa njiani kuja kumchukua Bindu. Siku hii ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Nani, kwani waliweza kutumia muda mwingi pamoja, hata wakaenda katika jumba la maabadi kwenda kufanya ibada pamoja. Bindu aliingia ndani mwao bila hata ya kumwaga rafiki yake. Kumbe kichwani mwake alikuwa akifikiria kumtengenezea zawadi ya cheni rafiki yake huyu. Ndipo anapomwonyesha zawadi ile, walakin anapotaka kuvuka barabara tu linafika gari na kumteka. Wetekaji wanampeleka Nani kwenye gofu na kuanza kumsulubu. Sudeep ikawa anamtisha Nani, akamwambia kwa sababu yake kamkosa yule msichana, na akaendelea kumpiga zaidi. Bindu alituma jumbe nyingi sana za sauti kwa Nani akimwomba msamaha kwa kumzungusha kwa miaka yote miwili, na pia alitaka ajue kwamba alikuwa wapi ili kusudi basi waonane. Alipiga simu nyingi na hazikupokelewa. Mwishowe Akamtumia ujumbe wa sauti akimwambia kuwa naye anampenda. Sudeep alipokwisha kusikia hayo alikasirika zaidi, hata akaamua kumuua kabisa huyu Nani. Basi roho ya Nani ikaingia kwenye moja ya buu, sehemu ambapo kulikuwa na mazalia ya nzi. Siku iliyofuata Bindu akiwa anapita akiwa anaelekea katika shughuli zake, anapata kuona kuna umati mkubwa wa watu wakishangaa. Anapofika anachoka hoi bintiki baada ya kumuona yule kijana ampendaye akiwa amejifia. Bindu haamini macho yake kabisa. Siku 10 baadaye yale mabuu yaliweza kufunguka na ndipo tunapomuona yule inzi ambaye kazaliwa akiwa na roho ya Nani, lakini alikuwa hajitambui kuwa yeye ni nani. Alijaribu kuruka ikawa ngumu kwa kuwa mbawa moja iliweza kukatika. Mafuriko yalipokuja alichukua mbawa na kuweza kukimbia. Maisha haya mapya ya Nani yalikuwa ni ya taabu na mateso sana. Mara ateswe na watoto kwa kudundushiwa mpira. Siku hii ananusurika kuwa kitoweo cha ndege na kuingia kwenye ofisi ya Sudeep. Amuonapo mtu huyu, kumbukumbu zote za nyuma zinamrudia. Anapodhamiria kumshambulia, anaghairi baada ya kutambua kuwa yeye si binadamu. Anapigwa kibao na kuangukia katika kifaa cha Bindu. Na hapa sasa Nani anamkumbuka Bindu, basi anahiari kwenda nyumbani kwa akina Bindu. Anamfuata Bindu, lakini Bindu anaonyesha kuchukia usumbufu wa mdudu huyu. Wifi yake ikawa anamlaumu kwa kufanya kazi pasi na kupumzika. Bindu akanena ya kwamba anafanya kazi pasi na kupumzika kusudi aweze kumsahau mchumba wake ambaye aliweza kutangulia akhera. Nani alionyesha kufurahia sana kauli hii. Nani alionyesha kufurahia sana kusikia kauli hii. Siku inayofuata Sudeep anaenda kazini kwa Bindu na kumwomba aweze kumsahau mpenzi wake. Bindu ikawa kama ameongezewa machungu hivi, hata akamshika mkono ili kusudi kumfariji. Yule inzi akamwingia sikioni na kumharibia jambo lake. Sudeep alipokuwa akajipumzisha, yule inzi alifika na kumpa kashikashi, hata akatoka bafuni akiwa na suti ya Mungu, bimaana alikuwa uchi wa mnyama, ili kumpiga inzi yule. Hata wawekezaji wenzake wakaondoka kwa kuiona fedhea ya yule mtu ambaye ametoka nje uchi. Siku nyingine jamaa akamkaribisha Bindu ofisini na kumwahidi kumkutanisha na waziri wa elimu huko New Delhi. Bindu ikabidi aondoke ili akajiandae na safari. Nani anaposikia hivyo akapanga kuivuruga safari ile. Usiku tajiri hakuambua japo lepe la usingizi, alisumbuliwa na inzi hata akafunika mwili mzima misiri ya mfu. Asubuhi akapigiwa simu na kuambiwa imebakia nusu saa ili safari iweze kuanza. Yule inzi bado alikuwa naye garini, akamzonga trafiki na kupelekea magari kurundikana barabarani. Sudeep ili asichelewe anatoka garini na kuchukua usafiri mwingine. Akampigia simu Bindu ambaye alikuwa amekwisha wasili airport. Sudeep akamfukuzia mbali mdudu huyu ambaye anaonekana kuwa msumbufu, lakini mdudu huyu hakukata tamaa. Aliingia tena garini na kumgonga jamaa katika jicho. Hatimaye Sudeep anapata ajali mbaya sana ya gari. Nzi anatumia mavumbi ya kwenye kioo kuandika ujumbe wa kumtisha kwamba atakuja kumuua. Daktari anafika na kumtibia bwana huyu. Muda mfupi baadaye Bindu anafika kumjulia hali, ndipo Sudeep anapomjuza kwamba inzi anatishia uhai wake. Nani anapoazimia kumvamia Sudeep, Bindu anampulizia kwa sumu. Basi inzi anatokea dirishani na kwenda kuangukia kwenye bustani. Ilisalia kidogo tu inzi afe. Kwa bahati bomba linarusha maji na kumuondoa sumu yote mwilini. Jamaa anachanganyikiwa mno, hata anaenda kwa daktari na kumuuliza kama mdudu anaweza kuja kulipiza kisasi. Daktari anaona kabisa kuwa huyu bwana ana tatizo la kiakili na kumshauri aweze kwenda kwa mwanasaikolojia. Sudeep aliyepagawa anaenda kwenye dampo la magari kumtafuta yule inzi, huku anakumbana na mtu. Huyu mtu anambashiria mabaya siku chache zijazo, anamwambia kwamba mali zake zote zitateketea kwa moto. Sudeep anazidi kudata na kuchanganyikiwa zaidi, akikumbuka kitisho cha kuuliwa na yule mdudu. Yule inzi anaenda kwa akina Bindu na kumkuta Bindu akitiririkwa na machozi ya kumkumbuka mchumba wake. Nani anatumia machozi haya ya Bindu kujitambulisha. Bindu anashtuka mno anapomuuliza wewe ndiwe nani? Naye inzi akaitikia na kumwandikia kuwa amezaliwa upya, yani amefanyiwa reincarnation, na pia akamuonesha mtu aliyeweza kumuua ambaye ni yule tajiri. Bindu akamtengenezea kiumbe huyu kioo cha kuzuia sumu. Sudeep alikusanya walinzi lukuki ili kusudi kumzuia yule inzi na ikibidi waweze kumuua kabisa. Siku hii kulikuwa na semina muhimu sana ya kibiashara. Sudeep kwa kuwa inzi ikamfanya awe mweu, Aliingia akiwa kavaa helmet ya pikipiki. Hata hivyo rafiki yake aliweza kumvua. Sudeep pia akajipata anaongelea masuala ya utengenezaji wa dawa za kuulia wadudu. Hata hivyo yule inzi naye mwenye kisasi chake alifika na kutua kwenye bichwa la bwana Kipara, hata akamchabanga kibao kizito sana yule bwana, na pia akatua kwa mtu mwingine naye akazabwa vile vile. Kikao kikageuka kuwa uwanja wa ndondi. Aidha, mfanyakazi wake akampasha habari kwamba watu wa kodi wamekuja kuwakamata. Anajaribu kuweka password katika volti, lakini yule hinzi hakuacha kumwandama mpaka shelfu ama ile volti ikajiroki kabisa. Lakini kutokana na rabsha rabsha za inzi anaunguza pesa zote zilizokuwa ndani. Hapa akamkumbuka yule bwana alokambashiria kupoteza mali zake zote kwa moto. Anaenda kumuomba msaada, anakuta kuwa huyo mtu ni nguli na jagina wa uchawi anaitwa Tantra. Kwa msaada wa Tantra akamweka bayana kwamba huyu inzi anayemsumbua na kumshambulia ni yule mtu aliyepata kumuua masiku kadhaa yaliyokwisha kupita na amerudi kama inzi kumlipizia kisasi. Basi wakafanya manyanga na mauchawi na wakatengeneza ndege wawili wa kichawi waende kumuua yule inzi. Ndege hawa ikawa wanamwandama sana yule inzi, lakini kutokana na purukushani za kukimbizana walikufa kwa moto na shoti ya umeme na inzi akafanikiwa kutoroka. Yule mwanga anakufa na mle ndani moshi unahanikiza, ilhali milango yote ikiwa imefungwa. Rafiki yake Sudeep anafika na kumkomboa. Sudeep baada ya kunusurika kifo akaona tundu ambalo inzi aliweza kuingilia, ndipo anapoenda kutizama matukio yaliyorekodiwa na kamera za kiulinzi. Ndipo Sudeep akagundua kuwa alokuwa nyuma ya haya ni yule mwanamke. Kwa mori na hasira anamteka banati yule na kumwomba inzi aweze kujitokeza ili kumsaidia mpenziwe. Yule inzi aliweza kufika na anapodhamiria kumkanyaga anaitegesha sindano yule inzi na jamaa inamzama moja kwa moja mguuni. Anapiga risasi kivoloya huku inzi akizidi kukwepa. Vita inapamba moto zaidi. Anavaa miwani ya kumsaidia kuona vitu vidogo na kuanza kufanya uharibifu mkubwa. Inzi anasababisha mlipuko unaopelekea Sudeep kuumizwa. Huyu inzi anamzonga jamaa kwa sindano, ndipo anapochukua sumaku na inzi anabaki akitapatapa na kutaataa. Anamkata mbawa moja inzi na kumshurutisha Bindu aweze kumuua. Basi Bindu ikawa anakataa. Inzi akamwashiria Bindu njama mpya ya kuweza kumwangamiza mwanahizaya huyu. Baada ya kikaratasi kuweza kuanguka, inzi akajipakaza gunpowder na kujifurusha kwenye tundu la Canon. Huyu jamaa akadhamiria kumchoma huyu inzi pasi na kujua ulikuwa ni mtego. Chuma kizito kiliweza kumtoboa na kutokeza upande wa pili na kwenda kujipigiza katika mtungi wa gesi na kupelekea mlipuko ambao ulichoma jengo zima. Katika kipande cha mwisho tunapata kumuona Bindu akisumbuliwa na muhuni fulani hivi kwenye pikipiki. Nani kumbe kazaliwa tena upya akiwa kama inzi kuja kumlinda mchumba wake anayemshambulia jamaa huyu kwa sindano na kuandika kuwa amerudi tena kukiwasha. Na hapa ni mwisho wa mzigo wa kuitwa Makkhi ama Eega. Natumai umeenjoy, basi ni kushauri uweze kusubscribe ili uzidi kuburudika kwa simulizi bambam. Niite Chamakizo, wakati mwingine tena. Take care.